Vya usalama na serikali kwa ujumla. Moja, kupiga marufuku sehemu zinazoendesha biashara za ngono na kupelekea kushuka kwa maadili katika jamii yetu na kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Sambamba na hilo, sehemu hizi ni hatari, kwani hata watoto wa shule wanajiingiza katika vitendo hivyo na kuharibu maisha yao ya baadaye. Pia swala lingine, kupiga marufuku wafanyabiashara na wauza vyuma chakavu kwa sababu watumikisha watoto.
Hapa karibuni tumeona mmomonyoko wa maadili unavyoitamani jamii yetu. Sasa ninyi kina mama mkinyamaza, hili tatizo litazidi kukua na tutaona jamii yetu inaendelea kumomonyoka kila siku. Hivyo niwaombe kina mama wa Mbeya, twendeni tukasimamie maadili ya watoto wetu, maadili ya vijana wetu. Changamoto za madawa ya kulevya, matumizi yake yote tunayagundua katika family level. Sisi tukiamua, kina mama wa mkoa wa Mbeya, kina mama wa jiji la Mbeya, twende tukahakikishe maadili ya watoto wetu yanasimamiwa kikamilifu.
Umuhimu huo ndio maana tumeona ni vema tukashirikiana pamoja na wanawake wenzetu katika kituo hiki cha afya cha Kiwanja Mpaka. Na zaidi sana tumeleta zawadi ambazo zitawasaidia katika mienendo yote inayohusiana na wanawake, mambo ya usafi, hasa katika suala la usafi.
Kweli mwanamke ni mazingira. Popote ulipo, mazingira yakiwa hayako vizuri, kila mtu atajiuliza, hivi kuna mwanamke hapa? Kwa hiyo kwa kweli mmetuwezesha. Mnaona tuna eneo kubwa ambalo linahitaji kutunzwa vizuri, na nyie mmeona mmeweza kutuletea vifaa hivi hapa, yani tumekamilika. Tunaamini hata wakati mwingine mtakapokuja haya mazingira yalivyo, mtaona yako vizuri zaidi, kwa sababu mmetuwezesha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.